Kama umekuwa mfuatiliaji wa vita hii inayoendelea kati ya muungano wa Marekani na Israeli juu ya Iran, utakuwa umesikia neno hili mara nyingi zaidi au karibia kila siku, Strait of Hormuz. Toka vita hii imeanza, neno hili Strait of Hormuz imekuwa ikichukua vichwa vya habari karibia kila siku kwenye mataifa tofauti. Sasa kwa nini hii Strait of Hormuz imekuwa ndio kichwa ama imekuwa ndio key karibia taarifa za habari za kila siku? Sasa leo twende tukaangalie hii Strait of Hormuz ni nini na imekuwaje na imekuwa kwa nini muhimu sana kwenye hii vita ya Marekani Israel juu ya Iran. Kwanza kabisa tujue Strait of Hormuz iko wapi ama ni nini. Strait of Hormuz ni mfereji mwembamba ambao upo kati ya nchi ya Iran na Oman, lakini pia na UAE, ikiwa Iran ipo juu na UAE pamoja na Oman ziko chini, na yeye Marekani wako mbali kabisa kama unavyoona hapo, pamoja na Israel wako mbali kabisa. Na wadadisi wa mambo, yani zile za ndani kabisa, wanasema hii Strait of Hormuz ndiyo chanzo kikuu cha vita kati ya Iran na Israel pamoja na Marekani. Lakini pia za ndani kabisa zinasema kuwa Ayatollah Khamenei ambaye alifariki alitaka control mlango huu wa bahari wa Strait of Hormuz. Ndiyo Marekani na Israel wakasema we usitutanie. Sasa kwa nini imekuwa ndiyo mada kubwa? Kwanza kabisa utaona kwenye nchi hizo hapo ambazo zipo karibu na hiyo Strait of Hormuz kuna Saudi Arabia, kuna ufalme wa Kiarabu UAE, lakini pia kuna Kuwait, kuna Qatar, kuna Oman, Iran, alafu pia kuna Iraq. Na wote hapa tutakuwa tunakubaliana kuwa nchi hizi za Kiarabu ndiyo matajiri wa mafuta ama ndio matajiri wa oil. Na records zinasema kuwa takriban asilimia 20 ya oil inayotumika duniani kote zinatoka kwenye hizi nchi ambazo nimezitaja hapo. Ukiangalia kwenye ramani hapo utaona katikati ya huo mfereji huo kuna kipande cha bahari ambacho kimeingia ndani ambacho kinaitwa Persian Gulf. Sasa hapo kwenye Persian Gulf ndiyo mzigo wote wa oil huwa unakusanywa hapo, ama meli zote ambazo zinabeba oil kutoka hizo nchi ambazo nimekutajia zinakusanya oil yake hapo na kupeleka duniani kote. Kwa hiyo oil ikishakusanywa ni lazima zipite kwenye huo mfereji ambao unaitwa Strait of Hormuz ama mfereji wa Hormuz ama mlango bahari wa Hormuz kwenda duniani kote, ikiwepo bara la Afrika, la Asia, lakini pia bara la Ulaya. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Strait of Hormuz ndiyo gate la oil duniani kote. Sasa moja ya uchumi mkubwa wa nchi ya Marekani ni biashara ya oil. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ataleta pua yake kwenye biashara ya oil lazima ataongea vizuri. Nadhani hata wewe hapo, mtu yeyote akija anakuletea chokochoko kwenye biashara zako, lazima naye ukae naye vizuri. Ndiyo maana utasikia kwa mfano siku ya leo Marekani imelipua baadhi ya maeneo ya Iran, lakini pia baada ya kulipua maeneo hayo imetoa onyo kali kwamba endapo Iran itaendelea kuleta choko zake kwenye mfereji huu wa Hormuz italipua mpaka matanki yake ya kuhifadhia oil. Lakini pia siku ya majuzi Marekani ililipua baadhi ya meli za kivita za nchi ya Iran zilizopo kwenye mfereji huo wa Hormuz. Lakini pia hivi karibuni tumesikia kuwa Marekani ametuma wanajeshi zaidi ya 5,000, yani kundi kubwa la wanajeshi tena wale wakali zaidi kwenye huu mfereji wa Hormuz. Lakini bado nchi ya Iran inang'ang'ania kucontrol huu mfereji wa Hormuz. Na endapo Iran itafanikiwa kuufunga mfereji huu wa Hormuz, basi uchumi wa Marekani utakuwa umerudi nyuma kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sio uchumi wa Marekani, ni uchumi wa duniani kote. Kama nilivyokuambia, mfereji huu unapitisha takriban asilimia 20 ya oil ambayo inatumika duniani kote. Kwa stori zaidi usiache kuminya maneno haya hapo chini yaliyoandikwa subscribe.